Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala al-bashir an-nadhir was-siraj al-munir. Nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tukiendelea na sautiyat kuhusiana na kitabu na majma ambayo ni adhima aliyokusanya al-Ustadh al-Fadhil Abu Muhammad Hasnuu Amur Kombo Az-Zinjibari Tanzani hafidhahu Allahu ta'ala, kuhusiana na sala ya dhuha, mkusanyo ambao umepewa jina Vaa Taji la Thawabu kwa kuswali swala ya dhuha, kuzingatiwa ni mizani nzuri ya thawabu. Na katika nukta iliyomalizika tuliangalia au tuliona wasia wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam juu ya kuiswali swala ya dhuha. Mtume alayhi salatu wassalam aliwahusia sahaba radhiallahu anhum kuhusiana na wao kuihifadhi na kuiswali swala ya dhuha. Na leo biidhnillahi azza wa jalla wa tawfiqihi tunaingia katika nukta nyingine ambayo mwandishi na mkusanyaji ameipa anwani isemayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali swala ya dhuha, ambaye yeye ndiye kigezo chetu kilichokuwa chema, ambaye yeye ndiye kigezo chetu chema, Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama ambavyo hilo linafahamika yani kwa wengi katika almuslimun, fadlan an talabati alilm, kwa wengi katika Waislamu ukiachilia mbali wanafunzi na ambao wanafuatilia masala ya kielimu. Jambo hilo la kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye ndiyo kiigizo chetu chema ni maarufu kwa aya ya Allah subhanahu wa ta'ala, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun ila akhiri al-aya. Baada ya anwani hiyo akasema hafidhahullah, naam, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akijihimiza kuswali swala ya dhuha, na miongoni mwa dalili hizo ni hizi zifuatazo. Akaiweka hadithi ya kwanza akasema, an Abdurrahman ibn Abi Layla qala ma akhbarani ahadun annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli ad-duha illa Ummu Hani fa innaha haddathat anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala baytaha yawma fathi Makkah fasalla 8 rak'atin ma ra'aytuhu salla salatan qattu akhaffa minha ghayra annahu kana yutimmu ar-ruku'a was-sujuda. Wal hadithu rawahu al-Imam Muslim rahimahullah wa ghayruhu. Anasema hadithi ya kwanza, an Abdurrahman ibn Abi Layla, kutoka kwa Abdurrahman ibn Abi Layla radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema ma akhbarani ahadun annahu ra'a an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli ad-duha illa Ummu Hani, kwamba hajanipa habari yoyote ya kuwa amemuona Mtume sallallahu alayhi wasallam akiswali swala ya dhuha isipokuwa Ummu Hani. Akasema fa innaha haddathat anna an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwani hakika yake yeye huyo Ummu Hani amesimulia ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam aliingia nyumbani kwake siku ya Fathu Makka. Fa innaha haddathat anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dakhala baytaha yawma fathi Makka fasalla 8 rak'at, akaswali rakaa kam 8, akaswali rakaa 8. Ma raaituhu salla salatan qattu akhaffa minha, sikupatapo mimi kumuona Mtume swalla sallama, sijapatapo kumuona Mtume swalla sallama akiswali swala ambayo iliyo nyepesi mno kuliko swala hiyo. Anasema nani? Ummu Hani. Qalat Akaendelea kusema akasema, ghaira annahu kana yutimmu rukua wasujuda, isipokuwa yeye sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitimiza rukuu na sijida, pamoja na uharaka na wepesi wa hizo rakaat ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziswali kuhusu hii swala ya dhuha, au kuiswali hizo rakaati ambazo alizoziswali za swala ya dhuha, pamoja na kuwa ni nyepesi, lakini alayhi salatu wassalam alikuwa akitimiza rukuu pamoja na nini? Na sijida. Akasema muallif wafaqahu Allah, baada ya hadithi hii akasema katika hadithi hii inaonesha wazi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya dhuha tena rakaa 8. Katika hadithi hii inaonyesha wazi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali swala ya dhuha tena rakaa kam 8, tena rakaa 8. Kwa hiyo hadithi hiyo ya kwanza ya Ummu Hani ambayo ameitaja Abdurrahman ibn Abi Laila, amesimulia yeye na ameitaja al-Imam Muslim katika sahihi yake hadithi nambari 336 wa ghairuhu, na wengineo katika ulamau almuhaddithun. Akasema hafidhahullahu ta'ala, hadithi ya pili, wa an Ali radhiyallahu anhu qala kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam yusalli ad-duha الحديث أخرجه ابن خزيمة وحسنه الألباني في تخريج صحيح ابن خزيمة. Wa an Ali radhiyallahu anhu, na kutoka kwa Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu qala, amesema kana an-nabiy, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yusalli dhuha, akiswali swala ya dhuha. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali swala ya dhuha. Man yarwi hadha al-khabar? Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu. Hadithi ambayo ameitaja al-Imam Ibn Khuzaimah katika juzuu ya pili ukurasa wa 233. Wa hasanahu al-Albani fi takhrij sahih Ibn Khuzaimah, na akaisahihisha hadithi hiyo al-Imam al-Albani katika takhrij ya sahih Ibn Khuzaimah hadithi nambari 1232. Hadithi ya tatu, yani fi hadha albab, na hadithi ya tatu katika mlango huu kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiswali yeye pia swala ya nini? Ya dhuha. Qala almuallif, hadithi ya tatu, wa an Muadhata binti Abdillah al-Adawiyya annaha sa'alat Aisha radhiyallahu anha kam kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yusalli salata ad-duha qalat 4 rak'atin wa yazidu ma sha'a, rawahu Muslim wa ghayruhu wa fi riwaya ma shaa Allah. Na kutoka kwa Muadha binti Abdullah al-Adawiyya, hakika yeye alimuuliza Aisha radhiyallahu anha kwamba rakaa ngapi alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiswali katika swala ya dhuha. Akasema Aisha radhiyallahu anha rakaa 4, na akizidisha alichokuwa akikitaka katika idadi ya rakaa, yani katika idadi ya rakaa hizo za swala ya dhuha. Kisha akasema, na katika riwaya nyingine imekuja alichokitaka Allah jalla wa ala, ndiyo Mtume swalla salam alikuwa akifanya nini? Akiswali, kuswali nini? Kuswali swala ya dhuha. Kwa hiyo kupitia hadithi hizi tatu ambazo amezitaja almuallif zinathibitisha uthibitisho wa wazi ya kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam yeye alikuwa akiswali swala hii ya dhuha, na kama tulivyosema mwanzo, na yeye ndiyo kiigizo kilichokuwa chema cha watu wa umma huu kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam ili kufikia katika ile daraja ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyofikia, au hata kama hatukufikia huko, lakini yani kufikia ile daraja ambayo ni ya juu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala katika pepo zake jalla wa ala, au katika pepo yake Allah subhanahu Wa ta'ala. Na kadhalika kwa kuwa katika kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiko kunako mafanikio ya mwanadamu, mafanikio yake fi dunya wal akhirah, fi ittiba'i man ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Mafanikio ya mja ya duniani na akhira ni kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika lile ambalo ni la wajibu, hata katika lile ambalo ni la sunna, kama yani ilivyo hii swala ya nini, swala ya dhuha, pamoja kuwa ni sunna, lakini mu'min muslim ambaye ana mapenzi zaidi na Mtume sallallahu alayhi wasallam, basi yeye atakuwa ni mwenye kuiswali swala hii ya dhuha ta'siyan bihi sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na baada ya hilo tunasema vaa taji la thawabu kwa kuswali swala ya dhuha, huzingatiwa ni mizani nzuri ya thawabu. Waffaqallahu lijamii lima yuhibbu wa yarda, wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillah.